Zari the Boss Lady amekuwa akitrend mtandaoni kutokana na kile ambacho alikifanya mwishoni mwa wiki hii. Unafahamu alienda live kwenye akaunti yake ya Instagram akiwashambulia ama kuwajibu wale wote ambao walikuwa wakimshambulia mtandaoni, au sio? Na miongoni mwa watu hao CarryMastory, mbea maarufu huyu, page yake na followers zaidi ya milioni 1 point something sasa hivi. Ana wafuasi wengi sana Instagram.
Yeah.
Yeah, ambaye of course tunafahamu siku zote amekuwa akimwandika vibaya sana Zari pamoja na watoto wake. Sasa Zari akamuita majina mabaya sana Carry. Carry manini alikuwa anamuita?
Maushuzi.
Carry
Maushuzi.
Anyway, sasa baada ya hayo yote, kwa maana ya kile ambacho Zari alikifanya, kumtukana CarryMastory na nini, na hii ilikuwa ni hasira tu, kwa sababu kama nilivyosema Carry amekuwa akimwandika sana Zari huko mtandaoni. Sasa baada ya hapo Carry naye akaja kufanya interview kupitia media yake, na interview ambayo kwa kweli imeweza kumfikia Zari mwenyewe. Na kwenye interview hii kama umeitazama utaona Carry amemtukana sana Zari, akimwambia kwamba yeye ni mzee kikongwe, atafute kikongwe mwenzake, aache kumgandaganda Diamond na nini. Lakini akaendelea kusema kwamba anachokifanya Zari sasa hivi anajaribu kuwatumia watoto kutaka kumrudia Diamond, au vipi? Sasa hii interview baada ya kumfikia Zari, alichokifanya Zari ame screenshot akaweka kwenye Insta story yake. Na unajua kuna ile namna ya kupose, kwa mfano mtu akiwa anaongea unatafuta sehemu ambayo pengine muonekano wake ulikuwa kidogo mbaya mbaya, una pause pale pale alafu una screenshot, au sio?
Yep. Yeah.
Sasa ndo hicho ambacho amekifanya Zari, ame screenshot alafu akapost kwenye Insta story yake and then akaandika, "If coronavirus was a person, even Rona looks way better than this transgender." Kwa maana ya kwamba kama coronavirus angekuwa ni mtu, basi angekuwa na muonekano mzuri kuliko huyu.
Hello.
Unajua transgender ni mtu ambaye ana mkanganyiko wa kijinsia, haeleweki mwanamke ama mwanaume.
Haeleweki mwanamke mwanaume. Yupo yupo tu.
Yeah. Kwa hiyo anasema coronavirus angekuwa na muonekano mzuri kuliko CarryMastory, au vipi?
Se.
Ndio maana unaharisha na maisha ya watu. Look at you. Wewe mwenyewe kujiona mdogo, huna timu ya mpira. Akatumia neno baya hapa, muhuni mwenyewe alikosa soko. See your life. Kwa nini ukiongea ufungui mdomo? Kalikuwa kanaongea kama kamepigwa na baridi kwa joto la daa. Sijui ilikuwa njaa. I gave you 1 week, leo ni day 4. Huna tusi jipya umbwa koko wewe. Chei, God bless you my brother. Sorry, sorry sister. Nitaendelea kukuombea, Mungu akubariki pia upone roho mbaya inshallah. So unaona kabisa hapa anaposema kwamba God bless you my brother, anajifanya kama kasahau, anamuona kama Carry ni mkaka, unaona?
Yani
Lakini mwisho wa siku anasema sorry sister. So hili ni povu ama tusi jingine ama matusi mengine ambayo Zari ameongeza tena kwa CarryMastory. Na hii ni baada ya Carry kufanya interview na kumzungumzia Zari kama ni mzee, anajirudisha kwa Diamond na vitu vingine vingi sana.
kwamba Carry haeleweki mwanamke mwanaume.
Kuna mkanganyiko kwenye muonekano wake na nini.
Haeleweki, alafu anamwambia sorry my brother, kakaangu. Ese.
Hivi umejiuliza Zari kapata wapi ujanja kuandika Kiswahili, kuchamba na nini?
Kuchamba. Maana huko ni kuchamba kwa kimataifa. Umeona kwamba kama ingetokea pengine corona angekuwa ni mtu, basi angekuwa ni mzuri kuliko huo muonekano ambao pengine Carry anaonekana hapo. Nafikiri kama ulivyosema, ni hasira kwanza. Ni hasira ambazo pengine anazo, na tunaona ni mtu ambaye unajua mimi nahisi mtandao umemfunza Zari kuwa na uwezo wa kuchamba. Kwa sababu kama ingekuwa labda sio Insta tusingejua kama anaweza pengine kumchambulia mtu kiasi hicho. Kwa hiyo nafikiri anaona jinsi ambavyo pengine watu mtandaoni wakiwa wanachambana nini, na yeye pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanashambuliwa sana. So nadhani watu wa mtandaoni wamemfanya Zari na yeye kuwa bingwa. Umeona? Amekuwa Mswahili kweli kweli, na ukisoma ujumbe ni mfupi, lakini unaona kabisa ni mtu ambaye au ameandikiwa.
Ujumbe una punchlines.
Au ameandikiwa.
Sidhani.
Kwa sababu unajua hizo kwamba samahani kaka yangu. Sorry. Umeona? Hizo ni zile ambazo pengine utakuta watu huko wale wachambaji wenyewe Uswahilini ndio wenye mambo kama hayo.
Yeah.
Ueleweki, umeona? Uonekani, ueleweki mwanamke au mwanaume ukitembea kama unakuja.
Yani kwa alichokiandika Zari angekuwa ni rapper. Tunasema yani hii ni kama ni verse basi ina punchlines kali sana.
Hatari yani.
Unaona eh?
Sasa nadhani kama ninavyosema, Amejifunza kupitia hao hao ambao ni wachambaji wakubwa huko mtandaoni.
Unafikiri anachokifanya Zari ni sawa kujibishana na hawa wambea wa Instagram?
Kiukweli kwa mimi unajua ni yule ni mwanamke, ni mama, na kuna watu unajua kuna mtu kwenye moyo wake anaweza kawa na kitu alafu kikawa kinamuumiza sana, ili basi ule mzigo autue, umeona, ni bora azungumze, umeona, aidha kumshambulia mtu au kuwashirikisha watu mtandaoni ili kupata amani ya moyo. Lakini kwa upande mwingine inaweza kawa sio sawa, kwa sababu unaangalia ukubwa ambao anao Zari na mtu kama Carry, unaona yeye kumzungumza hivyo CarryMastory si kwamba ndio atamsimamisha ama ndo atamwambia asifanye, ndio kama vile kampiga chura teke, yani kamchochea, yani
Unajua yeah, anachokifanya hapa ni kwamba huu ndo mchezo ambao Carry anaupenda.
anautaka.
Yaani unavyokuja huku kumchamba si kufanya nini, umeenda kwenye uwanja wake wa nyumbani, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama unamrudisha kule ambako yeye anachezaga, yani kwenye ligi yake.
Yeah.
Na wewe umeingia kwenye ligi hii ambayo of course ni ngeni. Zari pengine haya maisha ya kuchambana mtandaoni anajifunza tu, lakini hawa wamekuwepo kwa muda mrefu, sio gwiji, unaona.
Yeah, sio gwiji. Sio gwiji wa kuchamba.
Kwa hiyo mwisho wa siku hapa Zari unajua anaweza kawa anaandika hivi akidhani pengine mtu kama CarryMastory anaumia, lakini hapana.
Anamkomoa, anaumia, yeah.
Kwa mtu kama Carry ana enjoy kwa sababu amekuwa akiishi haya maisha kila siku.
Yeah.
Ukipita kwenye peji yake asilimia kubwa ya vitu ambavyo anaviandika ndo hivyo tu. Na kingine ni kwamba anazidi tu kumpa umaarufu CarryMastory kwa sababu yeah, kwa watu ambao pengine Zari ana followers zaidi ya milioni 7 sasa hivi, CarryMastory ana followers zaidi ya milioni 1.
Yeah, yani kwake na faida. Na saba watu wengi sana. Ni moja tu ngapi?
Can you imagine watu ambao wanamfahamu Zari nje ya Tanzania ni wengi sana.
Ni wengi.
Kwa hiyo kama walikuwa hawamfahamu Carry, sasa hivi wataanza kumfuatilia tu kwa sababu Zari anaonekana yupo kwenye bifu naye, wapo kwenye hiyo michambo ambayo inaendelea huko mtandaoni.
Kwa sababu unajua Zari angetakiwa kwanza aelewe Carry ni mtu aina gani. Yaani yupo mtandaoni kwa ajili ya nini? Shughuli yake ni nini hasa? Kwa hiyo mtu kama huyu ukimshambulia, yani unamuongezea, kwa sababu labda ingekuwa let's say labda ingekuwa ni mtu mwingine ambaye labda ni star mwingine tu, sio mtu wa kuchamba. Either ni msanii labda mwenye umaarufu mkubwa, yani ni mtu ambaye sio mtu wa udaku udaku, unajua zile. Lakini leo kwa mfano mtu kama Juma Lokole unamchamba rafiki yangu. Yaani wewe unamshambulia Juma Lokole mtandaoni.
Juma anaongea kuliko hata mtoto wa kike.
Unamchamba Juma au Dr. Kumbukwa.
Hey, Dr. nani anaitwa?
Dr. Kumbukwa.
Rafiki yako alafu
Mwanangu sana unamchamba Dr. Kumbukwa. Wewe tegemea nini? Kwa mtu kama Carry ni mtu wa hivyo. So Zari na nafikiri amesema kwamba leo ni siku ya 4.
Bado siku tatu ina maana.
Kwa ina maana kuna siku tatu za kumshambulia. Kwa hiyo siku hizi tatu si za kumuumiza Carry, ni za kumpa maarufu Carry na kumnufaisha yeye.
Yeah.
Lazima alijue kwanza hilo. Yaani hapa mkomoi. Kwa sababu yeye kwake ndio kitu furaha. Wewe fikiria Zari alivyoongea tu juzi kwenye ile Insta live yake baada ya kuwashambulia kina Carry na watu wengine.
Yeah.
Carry kafanya interview sasa na yeye. Umeona? Na akamzungumzia tena Zari. Kwa hiyo unaona kabisa mtu ambaye alikuwa anasubiria asemwe na yeye aje. Kwa hiyo katika hili kwanza leo ni furaha kwa mtu kama Carry. Safi, alizungumzia huyo. Kwa hiyo yani dai say, yani kama hapa ni kumpiga chura teke.
Unajua kwa alichokifanya Zari siku ile kilikuwa kinatosha sana. Yaani ile tu kuachana Insta live na nini. Pale pale alikuwa ashamaliza shughuli, hakutakiwa tena kuendelea of course labda angekuwa anaandika hii in general, lakini sio kumattack mtu moja kwa moja, kwa maana ya Carry unaonekana unamlenga huyu huyu huyu, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Yeye angeendelea kama kuandika basi ni wale wote ambao wanamchamba mitandaoni, kwa sababu utashindana na wangapi? Leo utashindana na CarryMastory, sijui kuna original nani tena atakuja kuibuka.
Originalist. Pia alimtaja huyo Zari,
Alimtaja ndio. Yeah. Unatoka huku tena sijui kesho utamka na Mange Kimambi. Can you imagine?
Sasa wewe ni watu kama hao.
Mange naona naye sasa hivi katulia tu, anasubiri.
Yeah, anavuta nio kasi.
Anavuta subira.
Anavuta kasi, anavuta subira.
Yeah.
Sasa unajua Carry ni biashara yake hii. Yaani hajui kama hii biashara yake.
Carry hii ni biashara kwake. Yeah.
Sasa Zari Mama Tifa bwana.
Kwa hiyo ni kama sasa hivi anamsaidia kuboost biashara CarryMastory.
Sema kamsema vibaya.
Yes, matusi mengine mazito haya.
Kamsema vibaya. Kwamba hamuelewi yani mwanamke au mwanaume yani. Yaani hamuelewi. Na hebu angalia ukubwa wa janga la Rona lilivyokuwa kubwa, yani watu wanavyoliogopa. Akasema kama Rona angekuwa ni mtu basi angekuwa ni mzuri kuliko muonekano ambao pengine anao Carry.
Yeah.
Yaani Rona ni afadhali kuliko Carry.
Zari kasema sasa.
Anasema ndio, yani kwamba Zari Bizari huyo.
Zari huyo. Zari huyo.
Umeona Zari huyo. Ndio kazungumza kwamba Rona aise. Nafikiri imemkera sana.
Yeah.
Yaani inamkera na anaumia. Mimi naona afadhali kama vipi akae tu kimya. Unajua mtu watu
Hawezi. Sasa unajua kwa mtu kama Zari ambaye tayari Uswahili ushamuingia, hawezi kabisa. Haya maisha ashaingia kwenye haya maisha, hawezi kutoka. Nakumbuka hata ile siku alivyokuwa live anasema mwishoni pale akasema nawapenda sijui na nini, ila mkiniudhi tena nitarudi tena. Unaona? So hataweza kukaa kimya kwa sababu asilimia kubwa ya followers wake ni wabongo. Kwa hiyo chochote kile kikubwa ambacho kitafanyika kumuhusu yeye, especially tena kwenye engo ya ubaya, lazima kitamfikia. Na of course yeye ni kama binadamu, itamuuma, atataka kusema na nini, hawezi tu kukaa kimya. Na tufahamu kwamba Zari sio mtu wa kwanza. Kuna mastaa wengi wakubwa waga wanajibu watu hivi hivi. Nakumbuka miongoni mwa watu wengi sana Nicki Minaj. Hivi karibuni kuna mmoja ngoma yake ameitoa kwenye ile ambayo iko na Doja Cat. Kuna verse moja kuna lines mle wakasema pengine anamdiss Wendy Williams. Akatoka kuja ku address ile kitu, unaelewa? Kwa hiyo yalikuwa ni maneno ambayo ama vuguvugu ambazo zinaendelea mtandaoni za kidaku na vitu vingine. Na mastaa wengi sana walishawahi kuingia kwenye haya masuala, kwa maana ya kwamba ku address issues ambazo zinaendelea kuwahusu. Lakini Zari ameenda mbali zaidi kumwattack ama kumshambulia mtu mwenyewe moja kwa moja, au sio?
Moja kwa moja. Yeah.
Anyway, tuambie una mtazamo gani? Unachukuliaje kichambo cha Zari, si ndio? Kichambo ni
Pia ni kichambo heavy, kitakatifu.
Yeah. Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.